Munich ipo mbioni kuweza kumsaka katika mbio hizi za tetesi za uhamisho. Tuangalie kwa haraka haraka vilabu vya thamani duniani. Naambia kwamba mashabiki wa Chelsea sherehe hazijaisha. Baadhi ya waelekezi hapa, Dennis Otachi nikizungumza naye asubuhi aliniambia kwamba bado tunasherehekea kuweza kutoa ubingwa wa dunia katika kombe la dunia kwa vilabu, lakini sijui kama wanaongoza orodha hii ya vilabu vyenye thamani duniani. Tuweze kuiangalia manake tunaiweka paruanja kabisa. Nafasi ya kwanza Real Madrid kutoka kule Hispania wanaongoza wakiwa na thamani ya pale shilingi za Kikenya sarafu hii milioni bilioni 872.71. Hizi senti ni ndefu. Hey, mkwanja mrefu zaidi. Haya, nafasi ya pili ni Manchester United kule Uingereza. Deno, sijui kama unaona haya maneno. Mwenzangu Yeri pia kwa hapa kando, sijui kama anaona nafasi ya pili, sijui kama anaiona vizuri. Klabu kubwa, klabu ambayo haihitaji maneno mingi kujieleza yani. Na hii ni kulingana na utafiti wa Forbes ambao ulitolewa hivi majuzi. Kwa hivyo ni utafiti ambao upo sawa. Haya, FC Barcelona kule Uhispania wana shikilia nafasi ya tatu, alafu Liverpool nafasi ya nne, nafasi ya tano ni Manchester City ambao tayari wanajienjoy tu na senti za wale Waarabu bwana. Bayern Munich kule Ujerumani, alafu PSG nafasi ya saba, Arsenal nafasi ya nane, Tottenham nafasi ya tisa, Chelsea nafasi ya 10 pale. Mtazamaji, sijui sasa mwelekezi wangu Okedi, tukitoka hapa sasa naambiwa kwamba tuelekee moja kwa moja kwa masumbwi ya